Tunatambua kwamba Mheshimiwa Rais ametimia miaka miwili tokea alipoingia katika madaraka, na tunatambua kwamba ni mengi mazuri aliyotufanyia, hususani sisi wana wa wilaya ya Micheweni. Micheweni oye! Wana wa wilaya Micheweni, Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna kauli mbiu yetu inayosema wilaya Micheweni tusonge mbele kwa maendeleo. Wilaya Micheweni
Tusonge mbele kwa maendeleo.
Basi yale maendeleo ambayo tunasema ni haya. Tunatambua kwamba wananchi wa Makangale tuna tatizo kubwa la maji, na hichi ni kilio kikubwa, hususan wananchi wa Mnarani, na wenye wao wapo hapa wananiangalia, nataka kusema nini mama. Niwaambie wananchi wenzangu wa Mnarani, tatizo la maji ndani ya muda mfupi, hili tatizo litabakia kuwa ni story tu. Tunaona kwamba tunalo tangi letu la maji ambalo lipo Kinoe, lakini ule unaitwa mradi wa Makangale. Lile tangi litakapomalizika litasambaza maji maeneo ya Makangale. Kwa hiyo Makangale sote tutafaidika na huduma ya maji. Makangale safi! Niwaambie wananchi wenzangu, miongoni mwa mambo mazuri aliyotufanyia rais wetu mpendwa ndani ya kipindi hichi kifupi tu, sisi wenyewe tunajionea. Makangale tulikuwa hatuna jengo la ghorofa, leo hii tunajionea. Kwa kweli ni faraja kubwa sana wana wa wilaya Micheweni, wana wa Makangale. Lakini si shule tu, tumeona kwamba kuna madarasa mengi ambayo yamejengwa kupitia kipindi kifupi tu cha Dr. Hussein Ali Mwinyi. Tukiona sambamba na hayo, tunaona kwamba maeneo ya Tumbe tuna majengo ya wajasiriamali. Mgeni rasmi ataelezea kiujumla wake, mimi niaseme tu kwa upande wa wilaya yetu hii ya Micheweni. Tutakapopita Tumbe pale tutaona kwamba majengo yamesimama, majengo yamekaa kama tuko China. Huwezi kuamini hasa kama kweli tuko Tumbe. Tumbe hoye! Mnarani hoye! Kwa kweli niwaambie wananchi wenzangu wa wilaya Micheweni, Mheshimiwa Rais ameweka ahadi nyingi sana. Miongoni mwa ahadi zake ni haya mambo ya maji ambayo tunajionea leo hii. Sote tumekuwa ni shuhuda. Tumeshuhudia namna tulivyokuwa tunaiona misingi tulivyoichimba kwa pamoja. Niwaombe sana wananchi wenzangu wa wilaya Micheweni, tuendeleeni kushirikiana, tuendeleeni kumwamini rais wetu mpendwa ili yale malengo aliyojipangia ndani ya visiwa hivi vya Zanzibar yaweze kukamilika. Mheshimiwa mgeni rasmi, niwadokeze tu wananchi wenzangu wa wilaya Micheweni, hususan wana wa Makangale. Maeneo ya Maziwa Ng'ombe Kiuyu, kule kuna eneo huru la kiuchumi. Sasa hivi niwaambie tu wananchi wenzangu, miundo mbinu tayari imeanza kupelekwa. Tujione wananchi wa wilaya Micheweni, hususan wananchi wa Zanzibar, tutakapofaidika na neema hizi. Wananchi wenzangu, niwaambieni kwenye swala zetu, kwenye makundi yetu tukikaa, tujitahidini kumwombea dua Mheshimiwa Rais ili yale malengo aliyojipangia kwa kweli yakamilike kwa 100%. Dr. Mwinyi.